Mnavyoona ni taharuki kwa kweli, hali ndo kama unavyoiona maeneo ya TAZARA hapa.
Na watu wakombolewe kwa muda mwafaka, kwa sababu kama saizi wananchi wameshazima moto, zimamoto ndio inakuja.
Je, vipi kuna mali zozote zilizoweza kuokolewa?
Kuhusiana na mali hatujajua, kwa sababu kila mtu anaogopa moto.
Kwa maoni yako ni kwamba serikali iweze.
Yani swala la zimamoto ilete jirani ili iwe inakabili mambo ya tukio kwa muda mwafaka.
Maji fire wamefika, polisi wapo wanaendelea kuhakikisha ulinzi, lakini hali ya mazingira sio rafiki kwa kiasi hicho, kwa sababu wananchi malalamiko yao makubwa yamekuwa ni kuhusiana na fire. Fire wamechelewa, hivyo wananchi ndo wameanza kuuzima huu moto toka mwanzo mpaka hapa walipofikia. Hivyo wananchi walikuwa na maoni yao mbalimbali juu ya serikali.
Chelewa kuja hapa, tunashangaa tumeteketezwa kabisa na nyumba mbalizi.
Subiri mama, subiri.
Zimamoto imechelewa, vitu vingi vimeteketea, wananchi tukaanza kushangaa shangaa, zimamoto ikatokea baada ya masaa mengi kupita, tunashangaa sijui sisi tutapateje msaada jamani.
Je, vipi zimamoto wamewahi au wamechelewa?
Wamechelewa sana baada ya yani, angalia nyumba zote zimeshateketezwa.
Una maoni gani kwa serikali?
Ingekuwa imewahi angalau wangeokoa angalau. Kwa serikali nasema serikali inatujali jirani jirani, kwa nini inachelewa kiasi hicho wakati tumepata hatari kiasi hicho alafu inachelewesha? Kwa nini inachelewesha?
Asante mama, asante.
Hey, baada ya hatari kama hizi tunasaidiwa.
Fresh inakuaje?
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina yetu SMB Bisho.
Sasa nini chanzo cha moto?
Chanzo cha moto inaonekana kwamba ni umeme ndo umesababisha hiyo.
Na mpaka saizi kuna vitu vilivyofanikiwa kuokolewa hapo?
Sidhani kama kuna kitu kimeokolewa pale kwa sababu fire wamechelewa sana.
Kwa unahisi kama fire wangekuwa wamewahi kungekuwa kuna mali zozote zimeokolewa?
Yeah, of course mali zingepona, mali za watu wangeweza kuziokoa, lakini
Nini ushauri wako sasa kwa serikali kutokana na masuala ya fire?
ushauri wangu kwamba yani serikali wawe makini, wao wanazingatia, kwa sababu hapo kama hivyo wamechelewa, hapo mambo yamekuwa mabaya. Wananchi mali zao zimepotea nyingi kweli.
Salama.
Kwa majina wanakuita nani?
Wanita Isaya Henry mtoto wa Hamisi Msia.
Kutokana na changamoto ya moto uliotokea katika mji wa Mbalizi, wewe hili swala unalizungumziaje ukiwa kama mwananchi wa Mbalizi?
Yaani moja sasa ni uzembe wa gari la zimamoto wenyewe. Maana wao taarifa ilitoa muda mrefu ila walichelewa kufika eneo la tukio. Ila pia siwezi kutupia sana lawama kwa wao kwa sababu ya umbali kutoka kule mjini mpaka huku. Pia naweza kutupia lawama hizi kwa viongozi wa mji mdogo wa Mbalizi. Huu mji ushakuwa saizi tofauti na miaka ya nyuma huko. Kwa saizi ushauri wangu mkubwa sana, ningeomba serikali au viongozi wa mji mdogo wa Mbalizi wajitahidi sana wahakikisha sisi tutakuwa na gari letu la nini la zimamoto ili kuzuia haya maswala ya nyumba kuungua ungua. Japokuwa ndio inaweza kuwa sosi ni swala la umeme. Siku hizi umeme ni kawaida, huwezi ukajua fundi alifanyaje au nini. Langu ndo hilo, ila sana sana ni viongozi wa mji mdogo wa Mbalizi waweze kulikazia mswala, walikazie mkazo swala hili, na imani tutakuwa tumesofu kwa kiasi kikubwa.
Mpenzi mtazamaji, haya ni maoni ya mwananchi wa Mbalizi ambaye kilio chake kikubwa ni kuhusiana na gari la zimamoto kupatikana katika mji mdogo wa Mbalizi. Hivyo sisi kama Mbalizi TV tutaendelea kukuletea habari zote zinazohusu Mbalizi. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook na Instagram. Hivyo usisahau kusubscribe.